Pili nini wanangu? Basi tujichengeni.
Wenyewe mnajitia wasomi sana, au sio nyie? Hamna usomi wowote hapa. Si tunatafuta hela, si ndio tutafaulu, au sio na?
Ndio. Sema hapa mwanangu, mimi naangalia kila siku anajita anasoma vitabu.
Shikamoo mwalimu.
Marhaba wanafunzi, hamjambo?
Hatujambo mwalimu.
Kaeni chini. Leo utajifunza mada inayoitwa aina za maneno. Aina za maneno ni maneno yanayotumika katika kuunda sentensi. Nani anaweza kuniambia kuna aina ngapi za maneno? Zefania?
2.
Hapana. Elias?
3.
Hapana. Meili? 7. Ndiyo, kuna aina 7 za maneno. Na katika hizo aina 7 za maneno, leo tutajifunza aina 3 tu za maneno. Aina 4 tu za maneno. Nani anaweza kunitajia aina ya kwanza ya maneno? Jabiri?
Kishtobe.
Hapana. Elias?
Babu Bonge.
Hapana. Irina?
Nomino.
Ndiyo, aina ya kwanza ya maneno ni nomino. Na kifupi cha neno nomino ni N. Nani anaweza kunitajia aina ya pili ya maneno? Kelvin?
Kichonganishi.
Hapana. Stefania?
Kinyerezi.
Hapana. Doreen?
Nomino.
Nomino tayari. Kitenzi. Kitenzi ndiyo. Aina ya pili ya maneno ni kitenzi. Na kifupi cha neno kitenzi ni T. Nani anaweza kutajia aina ya tatu ya maneno? Brightness?
Mama ntilie.
Hapana. Elias?
Kijambishi.
Hapana. Meili?
Kivumishi.
Kivumishi ndiyo. Aina ya tatu ya maneno ni kivumishi. Na kifupi cha neno kivumishi ni V. Nani anaweza kunitajia aina ya nne ya maneno? Jabiri?
Mwalimu, kwani nikwambie mara ngapi? Aina za maneno zinatusaidia nini? Tufundishe jinsi ya kupata hela bwana. Au mnasemaje wanangu?
Ndio.
Hapana, uko sahihi, kaa chini. Nani anaweza kunitajia aina nne ya maneno? Akbar?
Cha.
Hapana. Jabiri?
Kiunganishi.
Ndiyo, aina nne ya maneno ni kiunganishi.
Hii oya ndio.
Kaa chini.
Afaulu mtihani wanangu.
Na kifupi cha neno kiunganishi ni U. Sasa nina mfano hapa ambao nimeandalia kwa ajili yenu. Na mfano huu ni mama anapika ugali. Je, sentensi hii imeundwa na aina gani za maneno? Brightness?
Unga na maji.
Hapana.
Ole mnacheka nini?
Kaeni kimya na kaa chini. Inaonekana hamjanielewa. Ngoja niwarahisishie. Je, neno mama ni aina gani ya maneno? Kelvin?
Bena.
Hapana. Elias?
Bibi Bonge apika ugali.
Hapana. Meili?
Nomino.
Nomino ndio. Neno mama. Neno mama ni nomino. Je, neno anapika ni aina gani ya maneno? Zefania?
Mwalimu, si tayari jibu ishatajwa? Mama apika ugali, sasa anataka nini?
Hapana. Brightness?
Anapika ubwabwa.
Hapana. Glory?
Tenzi.
Kitenzi ndio. Neno anapika ni kitenzi. Je, neno ugali ni aina gani za maneno? Ya maneno? Akbar?
Kijambishi.
Hapana. Kelvin?
Dona.
Hapana. Meili?
Nomino.
Nomino ndio. Neno ugali ni nomino. Asanteni kwa kusikiliza, kipindi changu kimeishia hapa.
Watu kwani zimeisha au?
Sawa
Naonya kwa mara ya mwisho, nyinyi hapo wakati sisi hapa tunajibu maswali, nyinyi hapo mlikuwa mnatucheka, mshaelewa? Alafu mwalimu kaja hapa anauliza kina nani wanaopiga makelele.
Mwalimu anakuja.
Shikamoo mwalimu.
Marahaba wanafunzi, hamjambo?
Hatujambo mwalimu.
Kaeni chini. Leo tutafanya mtihani.
Mtihani wa ghafla. Twalisema kesho mama, hata kusoma tutasoma. Sema poa wanangu. Jibu la kwanza bangi, jibu la pili usela, jibu la tatu ugoro, jibu la nne nini vile?
Matonga mtu kazi.
Maisha yanaendelea.
Na mtihani huu tutafanya kwa lisali moja. Anzeni. Na kusanya mtihani.
Poa wanangu, sema nyie, sikumaliza neno langu wakati naongea mara kwanza mwalimu alikuwa anakuja kwa ajili ya mtihani. Mtihani sisi tutafaulu, afu nyinyi mtafeli, nyinyi hamfiki mbali. Au sio wanangu, nakosea?
Ndio. Kwanza nyie mtafauluje bana? Kwanza nyie hata mna hela, sisi ndo tuna hela.
Shikamoo mwalimu.
Marahaba wanafunzi, hamjambo?
Hatujambo mwalimu.
Kaeni chini.
Asante mwalimu.
Nimekuja kutangaza matokeo ya mtihani mliofanya. Wengi wenu mmefanya vizuri, lakini kuna mabumbumbu yamejipatia sifuri kwenye mtihani huu, na hao ni wafuatao: Brightness, Jabir, Fania, Kelvin, Elias na Akbar. Hawa ndio waliofeli mtihani. Waliofaulu ni Glory, Eileen, Irina, Doreen na Elisha. Wapigeni makofi. Pigeni makofi. Asanteni kwa kunisikiza. Kuweni na siku njema.
Wanangu, hivi tumepata masifuri wanafauluje? Alafu sisi tumepata masifuri hapa. Kwa mangu kwani kitu gani? Achana nao. Rudi kwanza huku, yule mwalimu achana naye. Kwani time nyingine unakuja kwani sisi tutafaulu au? Rudi kwanza huku unawasaulija.
Wenyewe msijitie kama sisi tumewafaulu nyie. Nyie hamsomi na mnafaulu inakuwaje sasa? Lakini sisi mtihani unaokuja tunafaulu. Mimi niwekea marks 1000 chini ya 100, amesikia nyie? Mimi mwamba.
Poa mangu, mimi najua nyinyi mnaroga.
Shikamoo mwalimu. Marhaba wanafunzi, hamjambo? Hatujambo mwalimu. Kaeni chini. Karibu mwalimu wa nidhamu.
Wanafunzi, kama nilivyowaambia hapa darasani kuna wanafunzi wamepatikana wanafanya tabia mbaya. Niliwaambia mimi na kuna leo wenzenu watafukuzwa shule. Naomba nitakao wasema majina yao waje hapa mbele na kupiga magoti. Wa kwanza Jabiri, njoo mbele. Zefania, Akbar na Brightness, njoeni mpige magoti. Na hao ndio wanafunzi wanaofanya tabia mbaya. Nyie mliokaa msigeze tabia zao hao. Mmesikia? Mkigeza tabia zao mtaishia pabaya. Naomba nimkaribishe mwalimu mkuu aendelee na mengineyo.
Habarini wanafunzi.
Shikamoo mwalimu.
Marhaba, mnaendeleaje?
Tunaendelea vizuri mwalimu.
Kaeni chini. Kama mnavyotuona hapa ni Wabaini na kuwafukuza shule wale watoto wote ambao wamekutwa wanafanya tabia mbaya.
Samehe.
Hapana, hawa watoto ambao wapo hapa mbele wamekutwa wanafanya tabia mbaya. Tabia mbaya ni kama wamekutwa wanavuta bangi. Walimu wengi wamenipa kesi zao. Wamekutwa hawaheshimu walimu, wanajibu majibu ya ovyo, hawaheshimu wanafunzi wenzao. Kwa hiyo shule yetu imechukua mamlaka ya kuwafukuza shule. Na hapa barua zenu: Akbar,
Samehe, rudie tena mwalimu.
Zefa, Jabir na Brightness. Shule yetu haiwezi kukubali wanafunzi kama hawa. Kwa hiyo naomba mkachukue vitu vyenu vyote mrudi makwenu. Asanteni.
Kila la heri, safari njema wanangu. Imeenda hiyo wanangu.
Habarini mabibi na mabwana, wakubwa shikamoni. Nafikiri au nadhani igizo letu mmelifurahia na mmelipenda. Igizo letu linahusu makundi ya watoto. Makundi hayo ni yafuatayo: kundi la watoto wenye tabia nzuri na kundi la watoto wenye tabia mbaya. Hivyo basi, nadhani mmejionea kundi hilo la watoto wabaya mwishoni walivyofukuzwa shule. Na pia nawaomba dada na kaka zangu msiwe na tabia mbaya.